TFF kumekolea.
Ehe.
Lakini si TFF peke yake. Tunasema dabi, miundombinu na uchaguzi wa TFF umetusaulisha maandalizi ya Taifa Stars na CHAN.
Oho.
Nguvu ziko huko sasa hivi. Dabi tunacheza hatuchezi. Miundombinu si kupokea wageni. Kumbe sisi ni wenyeji. Inabidi tujipange na kuandaa timu yetu kwa ushindani. Nafikiri hii unaweza kuifahamu Fatma vema. Timu inapokuwa mwenyeji haijiandai kupokea wageni. Ni pamoja na kubakisha kombe.
Ndio.
Sisi bahati mbaya dabi, miundombinu na huu uchaguzi ambao unaenda sambamba na CHAN. CHAN unajua tarehe 2 mwezi wa 8. Uchaguzi wetu tarehe 16.
Ndio. Tarehe 2 mwezi wa 8.
Kesho kutwa tu hapa.
Hey.
Ah, bado mwezi mmoja.
Mwezi sasa mwezi sio.
Bado mwezi mmoja.
Maana tunagiza kadhaa tu kwa mia mwezi wa 7, sio?
Ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Mwezi mmoja.
Ni mwezi
Tunagiza ngapi?
Kwa mia, leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 23.
23.
Ili kufika tarehe 1 giza ngapi zinatuhitaji kwenda mwezi wa 7?
Chache bwana, sio nyingi sana.
Tunagiza chache kweli kwa mia mwezi wa 7. Lakini sasa sisi ubize wa dabi, miundombinu na uchaguzi wa TFF tunasahau kabisa maandalizi ya timu yetu kama timu mwenyeji.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu unapokuwa mwenyeji uandai kupokea wageni tu beba. Alafu hii ni michuano ambayo tunashiriki kama washindani tunaotakiwa kushinda kombe. Juzi tulikuwa na timu yetu imekwenda COSAFA Afrika ya Kusini. Haikufanya vizuri sana. Haikufanya vizuri sana. Tafsiri yake ni kwamba kama tutakuja hapa nyumbani itakuwa ajabu wala haitostaajabisha tukiishia makundi. Kwa mwenendo huu ambao wa sasa mjadala mkubwa umekuwa ni uchaguzi wa TFF.
Lakini Mkalaboko, kwani timu ya taifa si ipo?
Yeah. Ipo.
Kwa sababu kila siku wanaoitwa ni wale wale, wakiongezeka wawili watatu tofauti.
Wale wale. Yeah.
Kwa sababu una wasiwasi wa nini wakati timu iko tayari?
Wasiwasi ni nafasi ambayo tunaipa timu yetu ya taifa kama wenyeji na mipango ya michuano hii, zaidi ya kuona tunajitaja tu kama wenyeji wa michuano, sio mabingwa tunaoitaka michuano. Unajua wakati mwingine kuwa wenyeji sio kuwa wenyeji tu. Sisi sasa hivi tungesikia na saba kwamba bingwa kombe linabaki nyumbani, mikakati iko wazi. Yaani hayo ndio maeneo ambayo tunataka kuyasikia. Lakini tuko tayari tu kama tu wenyeji wa michuano wala tuna shida.
Mikakati. Kombe litabaki nyumbani vipi bado hatujacheza? Tucheze mpira si dakika 90.
Sasa kombe kubaki nyumbani ni maandalizi na yenyewe.
Unaseti miundombinu bwana, mikakati.
Miundombinu tumeseti. Unajua kuna miundombinu iko pembeni, lakini kuna mikakati ya kiufundi ya timu na hamasa yake.
Alafu mikakati.
Unajua sasa hivi sisi tuna hamasa sio kwenye timu yetu ya taifa. Kwa mfano, tunazungumza timu ya taifa sio?
Ndio.
Lakini idadi kubwa ya wachezaji ambao tunawasifia kwenye dabi, mchezaji bora sio hata Mtanzania ambaye tunategemea kwenye CHAN watusaidie. Sisi wenyewe wazawa hai hoi. Alafu kuelekea michuano yenyewe, mipango yetu ya kiufundi ya kuisaidia timu na ubingwa haipo kabisa.
Viwanja mimi nimepita maeneo kadhaa. Viwanja viko vizuri, nyasi zimekubali vizuri.
Tumejitahidi viwanja.
Kuna kimoja mimi wanapita hapa Gymkhana mara zote. Ah, kimependeza.
Sasa tuna timu.
Kimependeza sana, kimependeza mno.
Timu tunayo.
Timu tunayo,
Timu ipo.
Tunayo.
tutacheza na tutashinda.
Timu ipo Mkalaboko.
Hii timu yetu hii.
Timu ipo.
Wasiwasi wako ni wasiwasi wako nini?
Timu bwana.
Mkalaboko.
Wasiwasi wangu ni mpango mzuri wa timu, sio mzuri sana, tumejikita kwenye miundombinu zaidi
Na
Aha.
kuliko hata kuitazama hii.
inawezekana kukawa na malengo mengi unajua eh?
Lakini mbona kama binadamu hawana shukrani? Ilipokuwa juzi mlisema oh, vile viwanja tusije tukaweka nyasi, wakicheza leo kesho havifai. Haya, baadaye tena mmekuja kuanza kusema tena oh, bado timu hatuna sijui nini. Unaona mpaka Fatma.
Kwani be mama
Hebu tuwe na shukrani.
kuwa na kitanda kizuri?
Wizara ya Michezo inafanya kazi kubwa kweli kweli.
Kuwa na wizara ya michezo.
Hivi viwanja mimi sikutegemea. Unajua mara ya mwisho mimi pale Gymkhana kwa macho yangu nimemshuhudia Waziri Mkuu wa Tanzania ameenda pale.
Ndio.
Nikasema hapa mpaka Majaliwa anakuja. Hapa panaonekana ni vitu serious hivi, itakuwaje? Ukikaa baada ya muda unaona viongozi, yani unaona maviaite pale yanatua kila muda pale kuangalia kile kiwanja. Majuzi nimepita, yani juzi ina maana kama siku tatu tu zimepita, Mkalaboko green.
Sasa tukiishia tu makundi na viwanja vile vinatusaidia nini?
Tumefaidika na viwanja.
Tayari tumeshapata
Miundombinu ipo. Tunapata miundombinu.
Kwa sababu tunaenda kwenye michuano, kuwa na miundombinu ni kitu kimoja.
Kwa nini? Kwa nini?
Ushindi nao wa timu yetu kwa ubora ni kitu kingine. Tena bahati sisi ni wenyeji. Ndio maana tukasema hii miundombinu, dabi, makelele yetu na uchaguzi wa TFF, tukumbuke kuiandaa Taifa Stars na CHAN kwa ushindani wa ubingwa.
Mimi nafikiria sasa tungezungumzia labda hamasa.
Vyote vinaendana sambamba. Hamasa kwenye eneo gani sasa?
Hamasa tu. Kuhamasisha watu wetu wao wanajitokeza kwenda kuangalia.
Kwa hiyo tuhamasishe tuishie hatua ya makundi safi.
Timu ipo.
Kwa nini tuishie makundi?
Timu hiyo ina hiyo quality. Ndio tunasema mimi nimecheza mpira na ni mtaalamu wa mpira.
Hivi Mkalaboko umewahi kucheza mpira? Umewahi kucheza mpira? Mimi rafiki yangu siku moja aliwahi kuniambia, Bakari Nondo Mwamnyeto aliwahi kuniambia, baby mama, mpira nyinyi mnachezea mdomoni. Yaani watu wote wanaozungumza kuhusu mpira wanacheza mdomoni.
Waingie pale uwanjani pale, waone zile dakika 90 kama kuna mtu anaweza
Ndo wajue.
Sasa alafu ndio nini?
akafanya mzaha ili timu yake ishinde.
Kwani kucheza mpira timu yetu kafungwa nafikiri tutakufurahia ukiwa mchezaji sisi. Sisi tunachotaka
Mimi kama nimemuelewa.
Labda tumuulize Mkalaboko.
swala ni ushindani mzuri.
Hebu ngoja msikize Fatma.
Mkalaboko, tukuulize wewe unatakaje? Maana kama timu ni ipo na tumeona katika maandalizi wameenda kushiriki COSAFA, wamerudi.
Sio shindani sasa kwa sababu tumetolewa.
Sawa, lakini timu ipo.
Tunachotaka tunakwenda kwenye michuano. Kuwa na timu tatizo, timu shindani ndio kitu kingine. Sisi tuna timu.
Timu ipo.
Maandalizi nacheza michezo ya kirafiki na ndio maana imeenda kushiriki michuano ya kimataifa COSAFA.
Na
Hatujafanya vizuri, tumerudi.
Sasa
Tutatafuta mechi zingine za kimataifa kwa ajili ya kujiweka sawa zaidi.
tukumbuke wakati tunayatazama mambo hiyo, sisi ni wenyeji. Michuano hii itapendeza kama pengine kombe likabaki nyumbani. Sio kuja kutumia miundombinu peke yake kwenda COSAFA.
Litabaki.
litabaki.
Kwa nini?
Mutente.
Eneo la hamasa kwenye swala muhimu la kuiboresha timu yetu kiushindani ndio tumesahau. Sisi tumejiona kama wenyeji tu wa viwanja.
Sawa.
Wewe kuna sifa viwanja, waziri kaenda pale. Hiyo ni miundombinu, beba matimu kiwanjani ibakishi kombe. Kombe haliwezi kubaki na ziara za waziri kwenye viwanja. Timu kiwanjani.
Mutente.
Mimi na
Mutente, zungumza.
Kuna kitu unaona eh?
no.
Au hujaona chochote?
Sikiliza Mkalaboko. Yote uliyozungumza kwangu mimi najikita mwanzoni wakati unatambulisha
Anaona kwamba
Mada yetu.
mada yako ya leo.
Mada yangu sio?
Ukasema kwamba tumejikita sana kwenye dabi, miundombinu.
Ebi miundombinu na uchaguzi wa TFF, tumeacha maandalizi ya Taifa Stars kwa CHAN.
Tumeacha sasa kwa miaka mingi Simba na Yanga, habari za Simba na Yanga ndo zimekuwa kama zinafunika sana soka letu kitaifa.
Sababu ndio wakubwa wenyewe wa mpira.
Nini kifanyike ili kelele za Simba na Yanga zisiathiri focus yetu kwa timu yetu ya taifa?
Sasa hivi kila mmoja kwa weledi wake na nafasi tuanze kutumia nguvu kuchambua ubora wa wachezaji wetu na udhaifu kabla ya CHAN, ili tusaidie makoch, benchi la ufundi kutazama ubora wa timu yetu kwenda CHAN. Lakini tukianza sasa hivi kujikita hatuchezi, tunacheza, tumeondoka. Uchaguzi wa TFF sasa hivi nafasi kubwa, Karia na Sifa huyu anaingia, tunaondoka. Tukumbuke CHAN ni tarehe 2.
Swali dogo. Swali dogo kwako.
Shinda kupata nafasi ya kuona mambo hayo.
Swali dogo kwako Mkalaboko. Ukitazama timu yetu ya taifa, wale wachezaji waliopo sasa hivi, unahisi wanahitaji kuongezewa nguvu au wanatosha?
Wanahitaji kuongezewa nguvu kwa maandalizi ya utulivu zaidi ya tunayoyafahamu, kwa sababu
Nikikuomba labda ukaniandikie listi kesho, wewe kama Mkalaboko unawahisi kina nani?
hata sasa hivi nakupa.
Nipe. Kina nani unahisi kesho natamani uje na listi, unahisi awekwe nani na nani na nani na nani na nani na kwa nini, kwamba atatuletea matokeo chanya, kwa sababu hiki ni chombo cha habari.
Sasa hivi unatakaje? Aris, naitumia muda wako. Na sio nani tu uniulize na ni mipango gani ambayo wenzetu waliwahi kufanikiwa kuwa waandazi na kombe likabaki nyumbani, kipi walifanya nyakati kama hizi?
Topic tumesha kukabidhi, Kambale
Ina maana
Kesho nitakuja nayo.
hujaleta chochote.
Na hapo tunazungumzia timu mbili, timu mbili ya CHAN ambayo inajumuisha wachezaji kutoka hapa hapa nyumbani
Nitakuja na timu mbili. Ni CHAN kwa sababu sasa hivi nazungumzia CHAN. Ndani
Ndio kwenye timu yetu ya taifa.
Tanzania na AFCON ambayo ina wigo mpana.
sasa hivi tunazungumzia CHAN, tunazungumzia CHAN kwa sababu ndio michuano inaanza mwezi ujao.
Na wigo mpana kimataifa.
AFCON ni baadaye sana, 2027. Kwa hivyo tunazungumzia
sasa
Nasema kwanza Kambale hujaleta.
CHAN.
Ndugu wasikilizaji, bwana, nyinyi ni mashahidi kwamba mlimsikia tukizungumza naye, lakini sisi hatutokuwa wabaya kwake.
Kambale. Kambale kuna baridi, samaki wanajificha kwenye majani.
Tutaendelea kumwambia Mkalaboko benki ya NMB na kuuliza umebima? Kama hauna bima Mkalaboko ni kitu kibaya sana. Nenda ukatafute bima yako leo kutoka benki ya NMB, na unaweza ukakata kidigitali kutoka popote ulipo.
sawa, kuna namba hii hapa tukupatie kwa kupitia WhatsApp chat na jirani kupitia 0747 333 444 ili yeye aweze kukuelewesha nini ambacho unakihitaji, ama unaweza ukabofya namba 0800 002 002.